أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله العلي العظيم. قد جاءكم من الله نور wa kitabun mubin, hakika imewajilieni nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nur wa kitabu mubin, na kitabu kilichokuwa wazi. Qad ja'akum min Allahi nur, Suratul Maida aya ya 15. Aya hii ya 15 ya Suratul Maida inatupa nafasi ya kutengeneza maudhui ya mada inayosema ni nani Mtume Muhammad? Huyu Muhammad ibn Abdullah aliyezaliwa mfungo sita, aliyezaliwa Rabiul Awwal ni nani? Mungu Maida 15 anasema qad ja'akum min Allahi nurun, mmejiliwa ni nur. Allahu akbar. Angalia hii aya, hivi Mungu alivyozungumza maneno yake, qad ja'akum, ametanguliza maneno ya kutilia mkazo, akatanguliza qad kwa ajili ya kuleta uhakika zaidi, alafu akatanguliza fi'lu madhi, alafu akaifanyia idhafa, alafu akaleta jari na majururi. Zana hizi zote ni katika kutilia nguvu ya kwamba kilichowajilieni si kitu cha kawaida. Qad ja'akum min Allahi nurun. Allahu akbar, mmejiliwa ni nur. Sasa nuru iliyowajilieni ni nini au ni nani? Wanawachuoni akiwemo mwanawachuoni mkubwa ambaye tafsiri yake tunaisoma siku za Ramadhani kwenye misikiti yetu huku, Tafsiru Ljalalaini, Tafsiru Nasafi, Tafsiru Tabari, Tafsiru Ibnu Abi Hatim, Tafsiru Lqurtubi. At-Tabari anapokea kutoka Ibnu Abi Hatim, Al-Imamu Al-Qurtubi anapokea kutoka kwa Qatada. Wote hao na vile vile tafsiri ya Ibn al-Jauzi, wote wanakubaliana ya kwamba nur iliyotujia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni nani Mtume Muhammad?
Bado umma wa Kiislamu haujamtambua Mtume Muhammad. Qad jaakum min Allahi nurun, mmejiliwa ni nur. Kwa hivyo tunapomzungumza Mtume Muhammad tunazungumza nur ambayo nuru hiyo imewajia walimwengu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatuja kutuma wewe Muhammad isipokuwa ni rahma kwa viumbe wote. Lilalamin yaumu lmumin walkafir walmunafiq waljin wa ahlu lkitab, hao wote ni alamin. Kwa hiyo Mtume Muhammad ambaye ni nuru, nuru hiyo imewajilia waumin. Kwa hiyo waumin wamepata nur, light. Na ukitaka upate tabu utafute definition ya nur. Allahu akbar. Ukitaka usumbuke utafute taarifi ya nur, maelezo ya nur. Nuru ni nini? Huwa a'raf min an yu'arraf. Allahu akbar. Nuru haihitaji definition, haihitaji haddun tam, haihitaji haddun naqis, haihitaji arrasmu tam, haihitaji. Kwa hivyo Mtume Muhammad maana yake Mungu anaposema qad jaakum min Allahi nurun, maana yake Mtume Muhammad huwa a'rafu min an yu'arraf.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kama ilivyokuwa nur, utasumbuka kuielezea nuru ni nini, kwa sababu ni a'raf min an yu'arraf. Wa min shuruti at-ta'rif an yakuna al-mu'arraf ajla wa awdah. Kwa hiyo Muhammad yuko wazi mno. Sasa utamwarifisha vipi? Ni nur, na ndiyo maana nuru hiyo imekuja kwa waumini. Waumini wanaye Mtume Muhammad, na ndio maana Mungu anawaambiaje? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Allahu akbar. Liman kana yarju llaha wal yawmal akhir wa dhakara llaha kathira. Hii ni sifa ya waumini. Kwa hivyo wale wanaosema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wana nur. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. E wallah, Mungu ni mtawala wa wale walioamini. Sasa wale walioamini Mungu anawafanyaje? Anawatoa kwenye giza, anawapeleka wapi? Kwenye nur. Yani anawapeleka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo maana hatari iko hapa ya kwamba mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad, Jabir ibn Abdullah, anamuuliza Mtume Muhammad, ya Rasul Allah, bi abi anta wa ummi akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya. Qala ya Jabir, inna Allaha khalaqa qabla al-ashyai nura nabiyyika Muhammadin Sallallahu alayhi wa alihi wasallama min nurihi. Qad jaakum min Allahi nurun. Mfungo sita imezaliwa nur ambaye ni Mtume Muhammad. Jabir bin Abdullah al-Ansari anamuuliza Mtume, na apa kwa baba na mama, hebu nieleze kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba chochote, kitu cha kwanza alichokiumba, aliumba nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutokana na nuru yake. Haitaki salawatu. Akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya. Qala ya Jabir, inna Allaha khalaqa qabla al-ashyai nura nabiyyika Muhammadin min nuri. Kitu cha kwanza ni nuru ya Mtume Muhammad. Kulingana au kutokana na nuru ya Mtume Muhammad ndio ikaumbwa kalamu. Alafu kalamu ikaambiwa, wewe kalamu, uktub ma kana wama yakunu wama sayakunu ila inqidai ajalih. Kalamu andika kila kitu, yaliyopita andika, yaliyopo andika, yajayo andika. Lakini kalamu hiyo ni baada ya kuumbwa kitu gani? Baada ya kuumbwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo Mtume Muhammad ni nani? Umma unahitajia usomesho na uelezo ni nani Mtume Muhammad, hususan kwenye zama hizi ambazo wamekwenda vijana wetu wa Kizaramo wakasoma vitabu vyeupe, waliporudi kwenye nchi yetu ya Tanzania na mwambao wetu, wakatuambia mikusanyiko ya kumzungumza Mtume Muhammad ni haram, ni bid'a. Hawakuelewa maana ya bid'a wala hawakuelewa maana ya haram. Ni nani Mtume Muhammad? Qad jaakum min Allahi nurun. Sasa hii nuru ya Mtume Muhammad katika virozo na maajabu, riwaya zinatueleza tena, riwayat mustafida, turuq mustafida, yani riwaya nyingi kuthibitisha ile nuru ya Mtume. Riwaya zinasema lamma wulida, alipozaliwa Mtume Muhammad, ra'at ummuhu nura, mama yake aliona nur. Yani ile nuru, Mtume mwenyewe ni nur, lakini hiyo nuru pia alikuwa nayo kivitendo na kinje. Alipozaliwa Mtume, mama yake aliona nur. Nuru ile, wa kharaja ma'ahu nurun adaa lahu qusuru Sham, adaa lahu qusura Sham. Mtume hakutoka hivi hivi. Alipozaliwa Mtume akazaliwa na nur. Nuru ile, hadithi zinasemaje? Tarikhi inasemaje? Tarikhi inasema adaa lahu qusura Sham, kasri za Sham, nyumba za Shamu zilionekana baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuzaliwa. Nuru iliyotoka, watu wa Madina, watu wa Saudia, watu wa Hijaz waliyaona majumba yaliyoko katika ardhi ya Sham. Kwa hivyo Tunapomzungumza Mtume Muhammad hatumzungumzi mtu wa kawaida, hatumzungumzi mtu mwepesi. Na ndiyo maana leo moja katika mabalaa makubwa na katika tatizo kubwa ni kulakinishwa vijana na kuonyeshwa ya kwamba Mtume Muhammad anakosea kama mtu mwingine. Si unamuona kwenye asali aliambiwa lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini unaharamisha? Hapa si amesema vibaya? Kwa hiyo ni mtu wa kawaida tu. Bali kijana mmoja alisema kwamba Muhammad si kwamba si masala ya wahi, Muhammad alikuwa yani ni mtu ni yani anauelewa wa hali ya juu kama vile akina Aristo, ha? Yani kama vile wale wanafalsafa wa Kigiriki wa zamani, ndivyo Muhammad. Na ndio maana anakosea, na ndio maana hata maswahaba alikuwa anamwambia hili ni lako au la Mungu. Kwa hivyo kama kuna kipindi cha umma kusomeshwa Mtume Muhammad, zama tulizokuwa nazo, wakati tuliokuwa nao ni wakati munasib wa watu kumsoma Mtume Muhammad. Qad jaakum min Allahi nurun, mmejiliwa ni nur. Masahaba waliokuwa wanakaa meza moja na Mtume Muhammad wanatuthibitishia, wanasema Sayyiduna Muhammad alikuwa akikaa kwenye kikao akizungumza, raaina kaanna nura yakhruj, kaanna nura yakhruju min fi. Mtume Muhammad alikuwa tunapokaa naye akizungumza, tukikaa naye akizungumza, akitamka, kana kwamba kuna nur, kuna light, mwanga unaotoka mdomoni mwake. Huyo ni Muhammad bin Abdullah. Unaweza kusema ni mtu wa kawaida huyo? Hata siku moja. Na ndio maana mwenye siku moja akasimama akawaambia, ana sayyidu wuldi Adam wala fakhar, mimi ndiyo bwana wa wanadamu wote na wala sijifakharishi kwa hilo. Ibn Abbas, hibrul umma, mmoja katika watu wakubwa na wazito, anasema Mtume alikuwa idha takallama ru'iya kanuri yakharuju min baini thanaya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ibn Abbas anasema Mtume alikuwa anapozungumza, mmekaa naye kwenye meza moja, mnazungumza mazungumzo, akitamka neno kwenye meno yake haya, ha? Hizi space, nafasi za meno, kana kwamba kuna nuru inatoka. Hivi ndio alivyokuwa Sayyiduna Muhammad. Nani kama Muhammad? Mtu wa kwanza ambaye parapanda likipuziliwa, litakapopulizwa, wa kwanza atakayetoka kaburini si Adam wala si Nuh wala si Ibrahim wala si Musa wala si Isa. Ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na wala si mwisho. Riwaya zinatuambia ya kwamba, na hili ni kubwa, zinatuambia kwamba mu'min wewe ukiwa mkweli na Mtume Muhammad, nuru itakusaidia hapa duniani, itakusaidia siku ya Kiyama. Ayatullahi al-Udhma Waliyu amri lmuslimin Alimamu Lkhamenei hafidhahu llahu waraa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amewahi kuulizwa kuhusiana na kumswalia Mtume kwenye swala. Allahu akbar. Alisemaje? Alisema afdalul adhkar, dhikri bora zaidi hakuna kama kumswalia Mtume Muhammad. Alafu sana wapeni uganga. Nawafundisheni uganga leo. Mkitaka mifuko yenu isikauke shilingi 2 za kununua muogo, kithirisheni kumswalia Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume atawafaeni hapa hapa duniani, lakini kesho siku ya Kiyama, angalia maneno haya tumalize. Siku ya Kiyama Mtume anasema taqulu nnaru lilmumini yauma alqiyama, moto utamuambia muumini siku ya Kiyama, juzya mu'min, Allahu akbar, faqad atfaa nuruka lahabi. Wale watu wa Mtume Muhammad, wale watu wa maulidi, wale watu wa kumswalia Mtume, watu wale watakuwa na nuru walioipata kutoka kwa Mtume Muhammad. Siku ya Kiyama moto utawaambia watu hawa, utawaambiaje? Juzya mu'min, wewe ondoka, nenda zako mbele. Kwa nini? Faqad atfa naruka lahabi, nuru uliyokuwa nayo uliyoitoa kwa Mtume Muhammad imezima moto wote, wewe pita nenda zako, hakuna moto.
Labbaik ya Rasulullah, labbaik ya Rasulullah, labbaik ya Rasulullah, labbaik ya Rasulullah.
Kwa baraka za Mtume tunakuomba Mwenyezi Mungu utusamehe yale yote ambayo tumekukosea. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile kwa baraka za Mtume utupe nguvu na taufiki tusiache swala za fardhi. Kwa baraka ya Mtume Muhammad na kwa baraka hivi tunavyomsifu Mungu, tunakuomba utupe taufiki tusiache swalatu laili. Mungu tunakuomba kwa baraka ya Mtume Muhammad utufungulie milango ya riziki. Mungu tunakuomba kwa baraka za Mtume Muhammad utupe uwezo wa kuvumilia. Tunakuomba kwa baraka za Mtume Muhammad utupe watu wenye tabia njema, wenye maadili mema hapa duniani na kesho akhira. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat 3 marrat ala hubbi Muhammadin wa ali Muhammad.